Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote.
Yep.
Mama Dangote bwana, baada ya kuona haya maneno yanazidi kuwa ni mengi mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba eti mwanaye bwana kamfukuza Uncle Shamte ambaye ni mumewe.
Sawa sawa.
Kisa tu Diamond anasema Uncle Shamte hana kazi ya msingi pale kwenye familia.
Anakula tu na anasubiri aje achote hela za mama.
Anakula tu basi.
Kwa hiyo kijana akisema kwamba hapana, wanataka kutuharibia familia yetu, inabidi sasa mzee utupishe kama ulivyotukuta, kwa sababu ulitukuta mimi na mama na watu kadhaa. Sasa inabidi tena uondoke, lakini hawa watu sasa hivi wana mwaka kama wanne sasa kwenye ndoa.
Sio watano kabisa.
Wanne mwaka jana kwa sherekea miaka 3. Kwa mwaka huu ni mwaka wa 4 kwenye ndoa. Kwa watu wanasema kwamba waachane, wanaweza sawa wakaachana, lakini ujue wamekaa sana kwenye mahusiano. Yaani kabla ya kuoana kwanza, kabla ya kufunga ndoa walikuwa kwenye mahusiano ya kawaida.
Walikuwa kwenye mahusiano ya kawaida.
Ndio maana hata yeye mwenyewe anasema kwamba Shamte kipindi anaingia kwenye familia ya Mama Dangote alikuta ile posa ya Wema Sepetu. Kwa hiyo ni mwaka gani? Kwanza kuuliza kipindi Diamond yuko na Wema ni mwaka gani kule? Si 2013 kabisa kumi na kwa nakuta ni wana miaka mingi mpaka sasa hivi.
Zamani sana. Zamani sana. Zamani sana.
Kwa hiyo kuachana sasa, japo inawezekana kuna watu ambao wamekaa kwenye ndoa hata miaka 20 wana watoto mpaka wajukuu na pia tu wanaachana. Na inawezekana kuachana, lakini
Hivi yake inakuwaje hiyo? Kwani anashinda kabisa kusolve kabisa mtu. Unakuta eti watu sisi tuna miaka 20 kwenye ndoa alafu tunaachana.
Wameachana. Ya, wengi sana, mimi wengi nimeshashuhudia.
Unakuta hizo miaka 20, miaka 5 zote zilikuwa ni kuvumiliana tu.
Yaani, migogoro ilikuwa ni mingi sana. Alafu wanakuja kuachana uzeeni. Kuna mzee wangu mmoja ashaachana mzee wake, mke wake wana ujukuu kabisa, lakini wakaachana. Yaani umri umeshaenda, yani kiasi kwamba mwanamke si wa kuolewa tena, huyu mzee si wa kuoa tena, lakini wakaachana. Unashindwa kuelewa.
Kiasi kwamba walikuwa wanaweza tu akaishi wakasukuma siku wakasubiri kufa.
Wakavumiliana tu hivyo hivyo, kwamba bana, hata kama vipi lala chumba chako na mimi lala chumba changu. Hivyo yani walianzaga hivyo, kila mtu akalala chumba chake, lakini ikafikia hatua mwanamke akakataa na kupika kabisa, akawa anapika chakula chake na kula.
Walifikia hatua
Na wewe unalala kwenye chumba chako, jipikie. Sasa hapo ikawa ni kesi nzito sana. Mwisho wa siku mwanamke akasema mimi naondoka zangu.
kwenye dunia hii au historia.
Hapa hapa ndugu zangu mimi, yani ninachokuongea ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo inafikiaga point watu wanachokana, sijui ni kuchokana, si ni nini. Alafu nasema bana pita hivi na mimi napita zangu hivi. Kwa hiyo kina Uncle Shamte inawezekana pia wakaachana.
Hatari sana hiyo, hatari sana hiyo.
Sana.
Sasa bwana, Uncle Shamte tu yeye alisema bwana kufukuzwa ni kubaya sana jamani. Baada ya RomyJones kuwa ameposti video ambayo inaonyesha wakiwa wanasherehekea na nini siku ya birthday ya Diamond.
Mondi.
Alafu Uncle Shamte akaja akacomment kwamba kufukuzwa ni kubaya mpaka nakosa kwenye birthday ya mwanangu, nikashindwa kuhudhuria.
Kweli. Shindwa kuhudhuria. Sawa.
Mama Dangote akaja, RomyJones akaja akamjibu, umefukuzwa na nani?
Anko wangu.
Anko wangu kipenzi. Nani kakufukuza anko wangu kipenzi?
Sasa.
Mama Dangote akaja akamjibu RomyJones kwa kumwambia, nimemfukuza mimi mamako.
Sitaki mazoea. Nimemfukuza mimi, wanatembea na upepo watu.
Ila watu hawa wanaamua kucheza na Mwijaku.
Kwa hiyo Mwijaku ile afurahie sasa, yani kwamba lakini mbona ile ya Mwijaku sikuona kama ilikuwa kama serious hivi, yani nilikuwa tu ya Mwijaku tu sometimes aga naamkaga tu na kumbe wenyewe waliiona.
Waliona ile?
Kumbe wanamfuatilia.
Wanafuatilia.
Wako chini chini tu hivi.
So unajua kwamba nani ambaye anampondaga sana mtoto wetu?
Kila siku. Na kipindi kile, kipindi cha nyuma, kipindi kile bado Mzee Abduli ni baba mzazi wa Diamond alisha kusema kwamba huwa anaumia sana nikuta watu wanamlinganisha mwanangu.
Kwamba kipindi kile baba
Mzee Abduli bado ni babake mzazi wa Diamond. Alisema kwamba huwa anaumia sana.
kwa hiyo sasa
Lakini sio baba mzazi. Na sisi ni baba, sisi tuimite baba mlezi kidogo.
kipindi kile bado ni baba mzazi.
Alisema kwamba yani, anasema kwamba mimi naumia sana napokuta watu wanamlinganisha Nasibu na Harmonize.
Ile dunia ina mengi. Unaweza kukuta sasa hivi mzee akikuta ubishani kama huwa anasema Harmonize.
Safi kabisa. Harmonize tena ni moto. Unakumbuka kipindi kile alipoanza kusema watu wakawa wanamtumia kwa ajili ya kick sasa kwamba Alikiba, Alikiba mwanangu, wewe ni jembe, unapiga kazi, hii ngoma yako nimeelewa sana, unafundisha vitu vingi sana. Yaani amepangwa mzee, ongea hivi. Sasa mzee jamani, wanamtumikisha mzee vibaya sana.
Umeona? Kwa hiyo anakuta
Sometimes ni kipato eti.
Ya ile si unajua mzee hapa 5,000 mzee ongea hivi na hivi.
Akasema babangu namjua ya kunywa pombe.
Akipata hela kidogo Anajiachia, yani anaweza kusema kwamba Diamond ni mpuzi sana.
Alifunguaga na account
ya Instagram. Ni follow kwenye page yangu ya Instagram Mzee Abdul sina nani sija underscore nini nini sasa official. Sasa namna gani huyu mzee? Alafu yote maneno anakuwa anaambiwa na watu ongea hivi. Alafu sasa account ilipotelea wapi hata tuione mpaka kesho. Kwa Uncle Mama Dangote anasema kama ni mimi Romy Jons nimemfukuza baba yenu huyo. Nimeona bwana tuachane tu. Ni utani, wanatembea na upepo.
Tembea na upepo bwana. Anasema nimemfukuza mimi mama yako. Unaona bwana. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Uncle Shamte mwanao eti mwanao kwamba mwanao wa damu umemwacha. Watu kama wewe warushwe kwenye kinywa cha simba kwa sababu ni hamna adabu. Sasa mkisha rushwa humo labda mtafunzwa adabu. Shame on you.
Mtoto wake kamwacha.
Mtoto wake wa damu.
Nani?
Mtoto wako wa damu umemwacha.
Telekeza.
Watu kama nyinyi wa kurushwa kwenye kinywa cha simba ili mjifunze adabu.
Mwache tabia za kipuzi.
Nadhani kasema
Kwani kamtelekeza mtoto wake?
Hapo sasa.
Watu wanaingilia maisha ya watu.
Huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote ikitokea nyingine nialike nije, nataka kuwa chawa wenu. Kwamba ikitokea naombeni mnialike, nataka kuwa chawa wenu.
shughuli nyingine,
Kuna sasa kwamba Mama Dangote, Mungu awalinde, sio vizuri watu kusubiria watu wagombane. Sijui inawafurahisha nini, watasubiri sana, kamwe hamtaachana. Anasema wakae kwa kutulia. Kasa kwamba anasema Mama Dangote, mbona Queen simuoni au hajalikwa na yeye?
Queen Darleen.
Wamefukuzwa wote wawili.
Queen Darleen hakuonekana, lakini yeye alimpelekea zawadi Diamond.
Anasema kwamba Mama Dangote, nimechoka mpaka mkojo umenitoka.
Huyo utakuwa anaumwa fistula.
Tatizo.
Utakuwa ukaangaliwa haraka haraka.
Anaumwa nini?
Fistula. Kojoa bila mpangilio. Kucheka na kojoa.
Huyu hapa anasema kwamba hii inaitwa Rita Kaza Moyo. Hii inaitwa Rita Kaza Moyo.
Rita Kaza Moyo hapa duniani ni yashinde ya fitini. Oh, unajua wimbo?
Unaimbwa hivi? Nikaze moyo hapa duniani niyashinde.
Ni Rita wewe. Nitakaza moyo.
Anasema nitakaza moyo.
Nitakaza moyo. Ni Rita.
Kumbe ni Rita. Mimi nasikia nitakaza moyo hapa duniani niyashinde.
Ya fitini. Oh.
Sasa kwamba anamjibu Mwijaku kimafumbo ndiye aliyesema Uncle Shamte kafukuzwa.
Kafukuzwa, hayupo tena kwenye ukoo wa Nyange.
Sasa kwa Mama Dangote. Mama Dangote ukimfukuza nani atakupa raha? Nyie mnataka kiki tu nyie. Huyu hapa mwingine akaja kwamba anasema anko, siku zote wewe ni wa Mama Dangote, hawezi kukufukuza kamwe.